Okay, mabibi na bwana, hii ni Morning to Afternoon The Buzz Gospel on Saturday. Mimi ni Sam Ellis na huyu ni Sam Gripa. Yes, karibu kwenye Sam Gripa na Samuel. Yes, ambapo tunakutana leo kwa ajili ya kuzungumzia Ghala ya Hekima, lakini pia tunataka tuzungumze vitu vingi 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 sana.
Yeah, like.
Na ni kuna kitu kimoja hapa, bahati nzuri nimepokea maswali na maswali nitatamani uweze kuyajibu.
Ndio.
Yes, na utakapojibu maana utakuwa umeweza kufungua pia mtazamo wa watu.
Ndio.
Sawa, na nataka tu nianze kwa kukuuliza we mwenyewe, haikupi changamoto kama pasta kijana? Yani we mwenyewe alafu bado unapopata ile mialiko, maana Sam Gripa wa huko kwenye social media ni tofauti na vile ambavyo watu wanaweza wakawa wanamtarajia.
Yeah.
Ilishawahi kukupa changamoto sehemu yoyote?
Ya changamoto kwa maana
Yani kwenye mialiko, labda kwa sababu ya namna ulivyo, yes, yani pasta kijana, labda wengine wanasema bwana vijana na nini.
ya changamoto hazikosi.
Japokuwa sasa hivi hakuna changamoto mimi ninavyoona.
Wewe unavyoona.
Naona sasa hivi yani vijana ndio mapasta vijana ndio hao, ndio kwanza wana nguvu nyingi sana, ushawishi mkubwa.
Kiukweli bwana, changamoto zipo kwa sababu ya umri kama nilivyozungumza.
Mhm. Yeah.
Mtu anaweza akakualika na asikukubali.
Yeah. Yes.
Yeah? Yani asikupokee, yani unajua asipokee kile Mungu amekiweka kwako kwa ajili yake.
I see.
Na anaweza asionyeshe kwamba hajakipokea, lakini you can tell kwamba huyu jamaa hapa hajapokea.
Mm. Mm.
Na hiyo yote sio kwa sababu ya nimezungumza vibaya au nimehudumu vibaya, no, ni kwa sababu tu ka container ni kadogo, yani unajua lingekuwa li container fulani ili na miaka kadhaa labda angeweza kupokea.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa changamoto zipo, lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba kuna uamsho mkubwa sana unatokea katika eneo la utumishi.
Mhm.
Vijana wengi sana wanachukua nafasi na hii inarahisisha kule kukubalika na kupokewa.
Mm. Okay.
Kwa ukiangalia sasa hivi tunaona vijana wengi wanaingia kwenye utumishi, wanaingia, hii inarahisisha mambo yaende katika namna nzuri.
Okay.
Kwa hiyo hata changamoto zipo, lakini zinaenda zikiwa zinapungua, zipo.
Okay, ni kuna ile kwamba mapasta kuwepo wito wake mwingine ameitwa kwa ajili tu ya wanawake, unaona nguvu yake kubwa sana yani ni wanawake, lakini mwingine sasa ni kwa ajili ya vijana.
Okay.
Wewe hiyo kwako imekaeje?
Mungu anaweza akamuita mtu popote tu kulingana na vile uhitaji ulivyo, kwa sababu sio mchungaji ndio anaamua huduma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu aliyemuita ndio anayeamua huduma kulingana na uhitaji ambao upo shambani.
Mhm. Mm.
Kwa popote Mungu anapomweka mtu, kama ni kweli Mungu amemweka, maana ni mahali ambapo Mungu amekusudia huyo mtu aweze kukaa.
Mm. Aha.
Kwa mimi sina tatizo na wale wachungaji ambao wanasema yeye ameitwa kwa ajili ya vijana tu, ameitwa tu kwa ajili labda ya watu fulani.
Yeah.
Sina tatizo na hao, kwa sababu Mungu anapomuita mtu huwa kuna maelekezo specific sana ambayo anampa, maelekezo ambayo mtu wa tatu huwezi kuyajua.
Yeah. Yeah. Mm.
Paul alishindwa kueleweka na watu wengi kwa sababu yeye aliitwa kuwa mtume kwa wa mataifa, watu wasio Wayahudi.
Mm.
Sasa ilikuwa na maelekezo specific ya Mungu kwake, kitu ambacho hakikuwa hivyo pengine kwa mitume wengine.
Mm. Okay.
Kwa yeye ilikuwa ni ngumu kueleweka kwa sababu alikuwa anashangamana na watu ambao mitume wengine walikuwa wanaona kwamba ni wakosa wale watu. Lakini maelekezo specific ya Mungu kwa Paul yalikuwa ni kwamba wewe utakuwa ni mtume wangu kwa ajili ya wale mataifa.
Wow.
Kwa hiyo kuna maelekezo specific ambayo mtu anakuwa nayo.
Nimependa hapo na nataka hapo hapo unijibiri swali kwa sababu nimekutana nalo na watu wameuliza kwamba Biblia inasema kwamba wana wa ulimwengu wana hekima kuliko wana wa nuru.
Yeah.
Hapo ni hekima gani inayozungumziwa? Yani
Katika hichi kitabu nadhani kwenye sura ya kwanza au ya pili, kama nitakuwa sijasahau sana, nimejaribu kuelezea kidogo hiyo kitu inatoka kwenye kitabu cha Luka nadhani sura ya 16.
Exact.
Anaelezea juu ya habari ya yule wakili dhalimu na vile alivyo misuse resources za bwana wake.
Mhm. Mhm.
Bwana wake akapata taarifa kwamba huyu jamaa anakuhujumu.
Mm.
Sasa wakili akatoa taarifa akamwambia yule jamaa kwamba nakuja, tukae chini mezani tupige mahesabu.
Mm. Mm.
Yule wakili dhalimu akajiuliza moyoni mwake akasema, akinifukuza kazi nitafanya nini?
Mm.
Siwezi kwenda kuombaomba barabarani, alisema kabisa hivyo.
Mhm. Mhm.
Wala siwezi kulima, siwezi kufanya hivyo.
Mhm.
Akasema lakini kipo kitu ambacho nitakifanya. Kwa akawa anapita kwa wadeni wa bwana wake, anamwambia, he, unadaiwa shilingi ngapi bwana?
Mm. Mm.
Mimi nadaiwa labda 500,000. Anasema okay, chukua risiti hii hapa, andika 250,000. Ile nyingine nimekupunguzia. Na anasema alifanya hivyo ili bwana wake atakapomfukuza kazi apate fadhili kwa wale aliowatendea wema.
Mm. Yes.
Si unaelewa vizuri kwamba akifukuzwa kazi anambia bwana, fanya wema, fanya namna uniweke mahali fulani.
Eh. Eh.
Sasa hiyo ni hekima.
Eh.
Lakini ni hekima ya ulimwengu.
Na ndio maana nimezungumza kuna aina mbili za hekima, kuna hekima ya ulimwengu na hekima ya Mungu.
Mm. Mhm. Ni hekima ya Mungu.
Yeah. Hekima ya ulimwengu yenyewe ni kutumia yale maarifa ya kiulimwengu, ufahamu wa kiulimwengu katika kusolve matatizo mbalimbali na kuendesha maisha.
Mm.
Hekima ya Mungu inatokana na neno la Mungu. Yaani kile neno linachozungumza ndio mwenendo wa maisha yako. Sasa huyu jamaa alitumia hekima, lakini ni hekima ya ulimwengu. So utaona Luka anarekodi hayo maneno, anasema kwamba anarekodi maneno ya katika mfano anasema kwamba maana wana wa ulimwengu huu wana hekima sana katika kutenda kwao, pengine kuliko wana wa nuru. Anachozungumzia pale ni kwamba hawa jamaa katika upotevu wao wako makini sana kufanya sawa na upotevu, sawa na ule ujinga na nini, kuliko hata sisi tulivyo makini kutendea kazi neno la Mungu.
Mm. Yes. Eh.
Na ndio maana kucheki kwenye biashara wanaotoboa ni watu ambao wanaenda kwa waganga mara nyingi.
Oh. Mm.
Ni kwa sababu sisi tupo mguu nje mguu ndani, uendi kwa mganga, haupo kwa Mungu.
Eh.
Yaani wewe upo tu somewhere hapo tu kwamba yani hauko serious na mambo. Lakini yule jamaa akishaona kwamba kwa mganga kunanitoa, anawekeza kule yani. Akiwekeza kule usitegemee kwamba huyu mtu utampita hata siku moja. Kwa sababu yeye ameingia fully. Kwa hiyo sisi wana wa nuru kuna mahali hatuna msimamo uliothabiti.
Oh.
Tupo mguu nje mguu ndani. Na ndio maana mtu ambaye sio mwana wa nuru akiwekeza msimamo thabiti katika huo upotevu wake anatoboa.
Mm.
Anatoboa. Hekima huwe na majibu, inaleta majibu.
Okay, lakini hiyo nimeona ni kama vile tu ni jamaa kama vile tu wa ulimwengu sasa wenyewe wanasema alichezwa tu na machale. Yani nikavile akapata spoil alert ile, inaitwa spoil alert kwamba kajua
Hapa kitatokea kitu cha ajabu hapa.
hapa kuna kitu kingine kinaweza kikatokea.
Yeah.
Lakini mbali na hivyo mimi nimekisoma, yani sio Mungu, nimekisoma na ndio maana nimepata maswali mengi, lakini pia hata watu nikutana nao kidogo ni walikuwa pia ni wanapata yale maswali.
Yeah. Ndio.
Sasa nataka unisaidie kwa hekima sasa, sababu nyie ni watu ambao mnakutana na watu kwa ajili ya kuwahudumia.
Yeah.
Mtu alikuwa anaomba kazi kwa muda mrefu sana, ametafuta kazi, amepata kazi ughaibuni. Amepata kazi ughaibuni.
Ndio.
And then anakutana kabisa na scenario zote nzuri. Kazi ulikuwa unataka ni hii hapa, lakini ipo ughaibuni, let's say South Africa. Lakini baadaye anakuja anarudi anasema nimekosa amani na hii kazi. Hiyo inakuwaje? Na wakati alikuwa anaomba ile kazi siku zote, alikuwa anatafuta kazi na maombi yake kwa Mungu ilikuwa ni kupata kazi.
Yeah.
Afu kazi imekuja, then after anakuita anasema hii, yani sasa hapo ni hekima, akili, uoga, nini? Yani hapo inakuwaje? Kwa sababu mwenye kazi alikuwa ameshaona wewe unafaa na umetuma CV na amepokea.
Yeah.
Hapo unamsaidiaje mtu kama huyo anapokuja?
Kimsingi brother, hiyo kesi nimekutana nayo mara mbili kabisa kwa mmoja miongoni mwa vijana wangu pale TTM ambao tuna hudumu nao, iliwahi kutokea.
Mm.
Lakini kabla sielezea jinsi ilivyokuwa kwao, nikwambie kitu ambacho niliwaambia wote kwa nyakati tofauti.
Mm. Okay.
Tunategemea Mungu anapotoa majibu ya maombi, yale majibu hayawezi kuwa na maswali ndani yake.
Yes. Mhm.
Kwa sababu anapojibu hakuna swali linatakiwa kusimama.
Aha.
Kwa anapojibu maana yake ameclear kila doubt, ametoa maswali na kila kitu.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
Yaani anakupa jibu, a very clear vision ya kile ambacho unakiona.
Yes.
Haijalishi, kuna times ambazo anaweza akakupa jibu au akakupeleka mahali penye jibu na ukakuta mazingira ya hilo eneo ni kama hayako sawa, lakini ndani yako amani ipo, ila mazingira.
Yes. Mm. Mm.
Mfano kama Abraham, Mungu alimwambia twende nikupeleke kwenye nchi usiyoijua.
Mm. Mm.
Kufika kule Abraham anaingia tu, hakukutana na zile raha ambazo Mungu alikuwa anamwambia.
Mm.
Alikuta ile nchi ina njaa.
Ina njaa kinoma.
Si unanielewa? Bonge la njaa. Kwa hiyo ikabidi sasa Abraham akimbie Misri kwa ajili ya kwenda kupata chakula na kitu kama kile. Lakini Mungu alikuwa amekusudia kwamba huyu jamaa atakaa pale, si ndivyo?
Mm.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu anapoleta majibu, analeta majibu ili kuclear doubt zote, mashaka yote.
Mm. Mhm.
Sasa wakati mwingine kijana wangu mmoja aliwahi kuniambia anahitaji kazi. Tukaomba sana.
Mhm. Mm.
Akapata kazi, lakini kwa ni kazi ya masuala ya vinywaji, vileo.
Mm.
Alipata kazi ya kuwa kama manager kwenye hilo eneo. Na mimi sitaki kusema kwamba kufanya kazi kama manager umeokoka na unafanya kazi kama manager kwenye hayo maeneo ni kitu ambacho sio, lakini naweza kuzungumza ni ile kesi ya yule jamaa.
Mm. Mm.
Alipokuja akaniambia, "Pastor, tumepata kazi, lakini manager bwana wa kwenye ile eneo ili inakuwaje hapa?"
Mm. Eh.
Nikamwambia, wewe ndani unasikiaje? Akamwambia sina amani kabisa.
Mm.
Nikamwambia kweli huna amani? Nikamwambia basi tuombe, Mungu ataleta nyingine. Kweli baada ya muda fulani Mungu akaleta kazi nyingine nzuri ambayo alikuwa na amani nayo.
Kwa inaweza ikatokea mtu akaomba alafu Mungu akakileta kitu ambacho kikamkosesha amani, kwamba sio, akaona kabisa kwamba hichi sio chenyewe. Hekima ni kuto kung'ang'ania. Unajua mara nyingine tunashindaga kumsikia Mungu kwa sababu kuna mambo huwa tunayang'ang'ania. Yaani unaona kwamba sasa nikikiacha hivi kingine kitatokea wapi? Kwa hiyo unakuta unang'ang'ania kitu ambacho hakikuwa chako ili tu kuiridhisha akili yako, huku ndani kabisa unaumia na unaona kwamba sio yenyewe.
Unaumia.
Maandiko yanazungumza katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14 na 15 kwamba Roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu.
Yeah.
Katika ile kesi anasema kwamba hushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu, lakini Roho haishi tu hapo, huwa anashuhudia ndani yetu kwa vitu vingi sana kwamba hiki ni chenyewe, hiki sio chenyewe. Kwa kuna times ambazo Mungu huwa anazungumza kwa ile hali ya amani ya moyo wako, kwamba unakuta tu kwamba hii kitu inanikosesha kabisa amani yani. Yaani kila nikiwa naifanya nakosa kabisa amani. Ni vizuri kumuuliza Mungu ile kitu inamaanisha nini. Sasa kesi ziko very personal.
Okay.
Kutoa jibu ambalo ni general inaweza ikaleta kelele nyingi. Kwa hiyo inapotokea katika kesi kama hizo, mimi huwa namshauri mtu amuombe tu Mungu. Mungu analo jibu kwa ajili yako. Analo jibu. Kwa mtu kama huyo ambaye ameomba kazi, alistruggle akaomba kazi, akapata kazi ughaibuni, baadaye akaona hana tena amani ya kufanya. Sasa mtu kama huyo utamwambia nini? Unaweza kumpa huyo mtu jibu A, alafu hilo jibu A likawa sio msaada kwa mtu mwingine B mwenye tatizo kama hilo. Kwa hiyo issue ni kwamba azungumze na Mungu, kwa sababu Mungu si anasikia. Mungu si huwa anazungumza. Azungumze na Mungu, amuulize. Tunaogopaga kwenda kwa Mungu moja kwa moja, tunakimbilia kwa kina Eli tukiona kwamba hao ndio watu rahisi kuongea na sisi, lakini Mungu anaongea.
Yeah. Yeah.
Kwa kuna kesi ambazo ni personal kwako tu, yani kwako tu, very personal.
Yeah. Yeah.
Upo pale chuo au hapo kazini unapiga kazi na watu wengine wana amani kama nini, ni wewe tu ndio hauna amani.
Hauna amani nani?
Muombe Mungu, atakwambia nini cha kufanya. Kwa kesi kama hizo sometimes ni kujibu kwa namna hiyo, kwamba pia kujua issue kama hii inanivuta kuzungumza na Mungu, nayo ni hekima pia. Nayo ni hekima. Kujua nini nimwambie nani, nayo ni hekima pia. Nini nizungumze na nani, nayo ni hekima pia. Inanifurahisha sura ya 20, nadhani ni mstari wa 3 sijui. Watatu wa kitabu cha Nyakati wa Pili, tulikuwa tunajifunza the other day, ulikuja kanisani. Tukasema Yehoshafat aliposikia watu wanakuja kushambulia mji wake, aliogopa akamwomba Mungu, sio?
Exactly. Yeah. Kawa Mama Mungu, yes.
Kwa hiyo alikutana na hilo tatizo, hiyo changamoto, akajua wapi pa kuielekeza. Sasa sisi sometimes tunakuwa tunashindwa kujua wapi pa kuelekeza changamoto zetu. Unakutana na issue kama hiyo ambayo inakuita kuzungumza na Mungu katika ile intimate relationship na vitu kama vile, unaanza kuwauliza watu na nini. Sasa watu wana maoni yao ambao wakikwambia unaweza ukashangaa sio mapenzi ya Mungu, lakini ukizungumza na Mungu anafunua.
Yeah. Okay, na ukiwa kama mchungaji, na kuvisha sana hii title kwamba uweze kuyajibu haya maswali.
Sawa, sawa, sawa.
Ya, ni kuna ile mwaka wa kupokea. Ninyi watumishi mmekuwa mkitufundisha vile. Nataka unisaidie mimi, nataka yani uwe unatufundisha kama mtu ambaye ni empty kabisa. Uwe inakuwaje vile kwamba labda mwaka ujao kuna kuwa hata na overnight kabisa ambayo inaeleza kwamba huu utakuwa ni mwaka wa mabadiliko, mwaka wa nini, mwaka wa nini. Na Biblia inazungumzia majira na nini na nyakati, umeona?
Na nyakati.
Na akili zake Mungu mimi ninavyojua yani ni tofauti sana. Na mimi Mungu anaweza kufanya jambo lolote hata katikati pale. Ni kwa sababu sometimes kile kilichotarajiwa kikikawia moyo una sasa hapo yani natamani unijibu kwa hekima kwa hekima vile ambavyo mtu anavyolipokea na kuanza kutembea nao huo mwaka, afu unakuta anagugumia.
Mimi sasa naogopa kuzungumza vitu vingi, itabidi nizungumze kwa hekima sana ili watu wa Mungu wengine tusije tukawakwaza.
Yes, na mimi ndo nataka tuzungumzie kwa hekima. Na on top of that, hebu pata hiki hapa kitabu.
Kiukweli bana, ukisoma katika Agano la Kale pia katika maandiko kiujumla utaona majira na nyakati ni vitu ambavyo Mungu alikuwa anaviheshimu sana, na sio tu alikuwa, mpaka leo anaviheshimu. Mambo mengi Mungu anayoyafanya huwa anayafanya ndani ya majira na nyakati. Utagundua kusoma kitabu cha mfano cha Luka sura ya 2 na hata kusoma Mathayo sura ya 2, vyote vinaelezea juu ya kuzaliwa kwa Yesu, sio? Lakini Mathayo anachokifanya anaelezea kwamba Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi kama ilivyotabiriwa na nabii, sio?
Yes.
Alafu Luka anasema kwamba Kaisari alipotoa amri watu wakahesabiwe, ndio Yesu akaenda kuzaliwa Bethlehemu ya Uyahudi.
Mm.
Sio?
Mm-hmm.
Kwa hiyo Luka anaelezea kwamba Yesu alienda kuzaliwa Bethlehemu ya Uyahudi sio kwa sababu nabii alizungumza, ni kwa sababu Kaisari alitoa agizo watu wakahesabiwe.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi sasa Yusufu arudi mahali ambapo ndio chimbuko lake, Bethlehemu.
Mm-hmm. Mm.
Ndio kule sasa ikajikuta Yesu amezaliwa kule.
Okay.
Sio?
Yeah.
Sasa ukiangalia ni kama Mathayo na Luka wanakinzana. Mathayo anasema alizaliwa kule kama ilivyotabiriwa.
Uh-huh.
Luka anasema alizaliwa kule kwa sababu Kaisari alitoa agizo watu wakahesabiwa. Sasa ukiangalia hii unaweza ukahisi kama kuna contradiction, lakini kimsingi hamna contradiction.
Exact. Eh.
Ni kwamba Mathayo anaizungumzia hiyo kitu katika ulimwengu wa roho, na Luka anajaribu kuonyesha kwamba matukio mengi ambayo yalitabiriwa au yameanzia katika ulimwengu wa roho huwa yanafunguliwa katika ulimwengu wa mwili ndani ya nyakati na majira.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Wow.
Kwa hiyo Kaisari alipotoa ile agizo kwamba watu wakahesabiwe, ilikuwa ni funguo ya kufungua kile Mungu alichokiahidi katika ulimwengu wa roho kuhusu Kristo.
Mm.
Ndio maana sura ya 4 ya Galatia mstari wa 4 anasema kwamba hata ulipotimia utimilifu wa wakati Yesu akazaliwa.
Mm.
Ukisoma Petro wa kwanza nadhani sura ya kwanza mstari wa 20 inazungumza kwamba Yesu alikuwa amejulikana kabla ya misingi ya dunia kuwepo, lakini akafunuliwa nyakati ambazo Mungu alikuwa ameamua. Kwa alikuwepo muda mrefu, ila kufunuliwa kulikuwa kunategemea nyakati na majira. Kwa mambo mengi ambayo Mungu anayafanya huwa anayafanya ndani ya nyakati na majira.
Mm-hmm. Okay.
Anaziheshimu sana nyakati na majira sana. Na ni vibaya sana mtu kudhani kwamba nyakati na majira ni adui wa Mungu.
Mm.
Kwa sababu Mungu chochote ambacho anakifanya huwa anakifanya ndani ya nyakati na majira.
Mm.
Lakini sasa tatizo linaanzia pale tunaposisitiza sana majira kama ndio yanayoleta
Majira, yes. Yani ndo breakthrough sasa yenyewe.
mabadiliko kwa mtu pasipo mtu mwenyewe kujiposition mahali pa badiliko.
Mabadiliko, yes. Eh.
Hiyo kitu haiwezekani.
Mm.
Utagundua hata kina Manoa walipotokewa na malaika kuhusiana na kupata mtoto ambaye ni Samson, akasema mwakani majira kama hayo utapata mtoto, si ndio? Lakini Manoa ilitakiwa afanyaje? Je, ilitakiwa tu akae na mke wake awe anaangalia na asubirie mwakani?
Mm.
No, ilitakiwa mzee apige kazi, sio?
Yes.
Ili mtoto aje apatikane.
Eh.
Kwa hiyo kama majira yanabadilika na yanakukuta ukiwa hujajiposition mahali pa kupokea chochote ambacho Mungu amekusudia kwa majira hayo yanayobadilika, hauwezi ukapokea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo badala ya kusisitiza juu ya majira fulani yamebeba kitu fulani, mimi nadhani ni bora kusisitiza juu ya mtu kujiposition mahali pazuri pa kupokea, kwa sababu Mungu anaweza akaachilia chochote pasipo hata kusubiri mwaka ukatike.
Mm. Eh. Yes. Yeah. Okay.
Sasa tukisisitiza juu ya kwamba mwaka fulani kitakuja kitu fulani, watu wanajisahau kujiposition mahali Mungu anapokusudia wawe spiritually, mentally na economically kabisa.
Eh. Eh. Uh-huh. Kujiposition. Mm-hmm. Mm.
Wanashindwa kujiposition, wanasubiria wakidhani kwamba ule mwaka ukija unakuja na mabaraka ambayo yakinikuta popote tu nitayaoga, which is not true. Kwa chochote ambacho Mungu anakifanya huwa anakifanya kwa watu ambao wamejiandaa. Mimi huwa nazungumza hivi kwamba imani ni kitu kizuri sana, kinaleta matarajio makubwa sana, ni kitu kizuri, lakini imani ikikutana na maandalizi, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi.
Mm-hmm. Exactly. Yani ni flow.
Yeah, yani kuna flow fulani inakuwa sio ya kawaida.
Mm.
Kwa lazima kusema kwamba natarajia, imani ni kuwa na uhakika na mambo ya tarajio haitoshi.
Mm-hmm.
How do you prepare yourself kwa ajili ya mambo ambayo yanakuja? Kwa lazima ujiposition mahali ambapo kabisa kweli hata yale matarajio yakidhihirika nakuta kwamba umejiposition mahali pa kuyapokea.
Mm. So kwa kusema hivyo ni kwamba inawezekana mtu mwaka wake na majira yake ikabadilikia hata katikati ya mwaka.
Inawezekana. Mimi bwana nasema hivyo bwana, inawezekana. Yani sio yani
Sio mwanzo wa mwaka. Kwa sababu 2022 ilikuwa kwamba double double.
haya majira yanabadilika tu. Yani yanabadilika.
Eh.
Tunaweza tukaamua tukubaliana sisi ulimwengu tukakubaliana kwamba okay, sasa hivi ni mwaka 2022, sio?
Eh. Eh.
Tukakubaliana sisi wote ulimwengu mzima tukasema huu ni mwaka 1990. Tumekubaliana hiyo.
Eh.
Si unakuwa hivyo, tumekubaliana wote, ni kitu ambacho tumekubaliana universally.
Kwa sababu kuna nchi moja hapa duniani yenyewe ina kalenda yake.
Umeona sasa. Kwa hiyo mwaka haujabeba kitu.
Eh. Eh.
Mwaka haujabeba kitu.
Mm.
Mungu anavyo vitu.
Okay.
Hivi vitu anavicommunicate ndani ya majira na nyakati.
Okay.
Lakini hata akivicommunicate ndani ya majira na nyakati, kama mpokeaji hajajiandaa, hajajiposition mahali pa kupokea, anaweza asipokee vile vile.
Yeah.
Anaweza asipokee. Kwa hiyo ni vizuri kuheshimu majira na nyakati, kwa sababu Mungu anazitumia hizo kuachilia vitu, lakini sio kwa kila mtu.
Mm. Wow.
Ni wale ambao wamesimama kwenye wajibu wao kweli kweli wanapokea.
Mm. Mm.
Ingekuwa ndio hivyo basi tungekuwa hatuna haja ya kuomba, kujifunza, tungeweza subiri mwaka ukibadilika kuna mabaraka yanaachiliwa. Mwaka ukibadilika kuna. Kwa hiyo hizi ni zile tu, unajua zile amsha tunazipendaga ni nzuri.
Wow. Wow. I like that. Bana, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Morning to After the Buzz Gospel on Saturday Special Edition, Ghala ya Hekima.
Ghala yake.
Huyu ni Pastor Sam Gripa na mimi ni Sam Ernest. Bado tunaendelea kuchakata maswali nilionao, natamani uendelee kuyajibu. Kuna mwingine ambaye anauliza nyie kama wachungaji na makanisa yetu ni ministry kubwa, yes, ambazo zina sheria zake na taratibu zake.
Ndiyo.
Pale tunapokutana na tunapofanya mikutano yetu ya Injili, watu wanampokea Yesu. Scenario inapotokea ameokoka mtu mwenye wake wawili, wale polygamy, wake wawili au zaidi, amempokea Yesu, yeye na wake zake wote. Naomba hekima yako Pastor, wakati naendelea kuongeza sauti, maana nyie ndo wabeba majibu hayo. Ni mtu anatoka kombola au ndo bwana wewe chagua mke wa kwanza tu?
Hapana, kimsingi bwana, huwezi kumwambia mtu achague mke gani.
Mm-hmm.
Hauwezi kumtajia kwamba achague wa kwanza au wa pili.
Yes.
Lakini hiyo ni kesi ambayo ni sawa na kanisani amekuja kijana ambaye ana muonekano wa tofauti, let's say ana marasta, na ni kitu ambacho kwenye makanisa yetu hakijazoeleka.
Mm-hmm. Yes.
Ana rasta za kutosha, anavaa heleni na nini.
Mm.
Amekuja kanisani. Mimi binafsi kwenye kanisa langu kwa mfano siwezi nikamtoa yule mtu.
Mm. Mm. Okay.
Tulikuwa tuna huyo mtu pale TTM, alikuwa na rasta kabisa, tena achana hizi rasta, yeye kanyoa huku kiduku huku kiduku, afu hapa kaziachia rasta.
Mm. Kazi yake.
Na alikuwa ni mtu mzuri, anakuja ibadani, anawahi, anafanya maombi, kila kitu anafanya. Sio? Kwa hiyo tukaendelea kuwa naye yule mtu. Tukaendelea kufundisha tu kweli ya Mungu, tunafundisha neno la Mungu mpaka yeye alipoona kuna haja ya kubadilisha muonekano. Alibadilisha mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Hakuna aliyemwambia. Yeye mwenyewe tu akaona ninyoe. Na siku alionyoa mimi nikamwambia, wewe mbona umenyoa rasta zilikuwa zinakutoa sasa? Nimeona pasa, nimeangalia hapa wote mna muonekano fulani hivi, nikaona mimi niko peke yangu sana bwana. Acha nifanane na nyie. Si? Kwa hajakwazwa, hajafokewa, ila yeye mwenyewe tu kulingana na Mungu alivyokuwa akimhudumia ameona change.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inapokuja kwenye kesi kama hiyo, hiyo ni kesi pana sana. Nafahamu ni moja kati ya maswali ambayo huwaga tunaita ni controversial.
Mm.
Kwa sababu kuna jamii ambazo ukienda, mfano unaenda kuhubiri Umasaini, unakuta mtu ameoa, ana mke hapa hapa hapa, wote wamemzunguka, sio?
Yes. Yeah.
Na sasa huyu mtu, wewe umeenda kuanzisha kanisa, yeye na familia yake wamejaza kanisa. Kwa sababu unakuta ana wake kama 7, ana watoto wa kutosha, kwa hiyo wamejaza kanisa. Sasa utamsaidiaje huyo mtu kwamba wana waache wote hao, na unakuta ndio baba wengine wanamtegemea, yeye ndio anayewalisha na vitu kama vile.
Mm. Mm.
Kwa nzuri, hekima nzuri mimi nadhani ni kumhudumia yule mtu kiroho.
Mm.
Mlishe tu neno la Mungu, endelea kuwa naye karibu.
Mm. Mm.
Kadri anavyozidi kukua kiroho, atajua nini afanye yeye mwenyewe.
Mm-hmm. Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe atajua nini afanye. Kwa sababu tunaamini kwamba, si tunaamini neno linabadilisha, si tunaamini hivyo?
Tunaamini neno abadilisha, yes.
Tunaamini hivyo kwamba neno linabadilisha.
Ehe.
Tatizo ni kwamba huwa tunakosa uvumilivu sisi wachungaji.
Mhm.
Hilo ndio tatizo, wachungaji wengi tunakosaga uvumilivu. Tunakiri kwamba neno linabadilisha, lakini tunatakaga mabadiliko ya ana kwa ana.
Mm. Yes.
Yaani mtu ameokoka mwaka wa kwanza wa pili ameshafanya maamuzi na mwacha huyu anafanya, hauwezi kujua ametoka wapi na wake zake.
Mm.
Sio?
Mm.
Hauwezi kujua amesaidiana kwenye mambo gani. Unakuta mtu ana wake wawili, kila mke ana watoto watatu. Sio, unanielewa vizuri?
Mm. Mm.
Amtariki nani kati ya wale ili hao watoto waishije?
Mm.
Maisha yataendaje baada ya pale?
Mm.
Kwa kuna vitu ambavyo solution ni neno la Mungu tu.
Okay.
Mfundishe mtu neno la Mungu, mlee mtu kiroho, muoneshe mapenzi ya Mungu ni yapi.
Mm. Mhm. Exactly.
Kadri anavyozidi kukua kiroho, yeye atafanya maamuzi yaliyo thabiti.
Kwa na hayo maamuzi atakapoyafanya, yani ni juu yake yeye.
Kwa maana ya
Ikitokea akafanya maamuzi hapo labda
hapo yeye ameyafanya ni juu yake. Lakini tunaamini mimi ninachoamini hichi, lazima atafanya maamuzi na lazima atafanya maamuzi sahihi kama analelewa vizuri.
unaamini yatakuwa sahihi. Mhm.
Ndio maana nasisitiza sana katika kumlea vizuri.
Mhm.
Lazima ifikie point ambayo wewe kama mchungaji uamini kwamba kondoo wako wana uwezo wa kukua na kujitegemea katika kufanya maamuzi.
Mm. Mhm.
Hauwezi kuwa unawafanyia kondoo wako maamuzi, mwisho wa siku ni watu wenye akili zao, ni watu wenye maamuzi yao na maisha yao.
Mm.
Moja kati ya migogoro mingi ambayo inatokea sasa hivi kati ya kanisa na ndoa za watu ni wachungaji kuingilia maamuzi ambayo yalikuwa yanamhusu mtu binafsi.
Mm. Mm.
Mtu ana tatizo na mume wake, ana tatizo na mke wake, wewe kama mchungaji mlee yule mtu, mtengenezee mazingira ambayo atakuwa spiritually ili afanye maamuzi ya kiroho kulingana na ukomavu wake.
Yeah. Mhm. No.
Usimpe mtu neno moja kwa moja la kufanya kwamba nenda sasa kamwambie hivi na vile. Hiyo labda hiyo ni maelekezo specific kutoka kwa Mungu. Mimi nashauri hivyo.
Okay.
Ikiwa maelekezo specific Mungu amekwambia mwambie hivi, Fanya 1 2 3, unaweza ukafanya.
Mm.
Lakini katika mambo mengi au katika kesi nyingi, hebu mweke mtu katika position ambayo anaweza kwanza, anaweza akaona kabisa kwamba unamlea na yale ambayo unampa yanambadilisha na unamwamini kwamba ana uwezo wa kufanya maamuzi thabiti. Akifika point kama mtu mzima, hawezi akashindwa kufanya maamuzi sahihi.
Okay.
Atafanya tu.
Na kwa kuongezea hapo hapo, mimi nilivyoweza kusoma kitabu nikimejibu maswali mengi sana. Nimependa chapter moja imeandikwa una tatizo la sikio, sio moyo.
Yeah. Yeah.
Ni kama sijakosea. Ni kuna vitu pale ambavyo umeweza kuvidescribe vizuri sana. Lakini kila unachokizungumza kwenye hiki kitabu kinamrudisha msomaji kwenye mstari wa kumtaka zaidi Mungu, yani kwamba maamuzi mengi yaweze kufanyika yani kwa kumshirikisha Mungu.
Yeah.
Sasa hapo hapo nataka kujua ni kuna ile hali unakuta ni watu wameoana, lakini mimi naamini wachungaji nyinyi mnapokea kesi. Unakuta labda ni mtu ameolewa, yupo mule ndani na mume wake, lakini magomvi yanakuwepo mule ndani, ni watu wanapigana, na labda kesi ya kwanza amekuletea. Nataka kulifaa scenario moja ambayo imeweza pia kutokea hata Nigeria kwa Sister Snatch, of course, Mungu ampumzishe. Yes, sasa zile kesi unavyozidi scenario kama ile mpaka inafikia mtu inamkuta mauti. Yani hapakuwa na hekima ya kumsaidia mtumishi wa Bwana.
Bwana, unajua kuna mambo fulani ambayo ni magumu sana na ni magumu hata kuyazungumzia hadi litokee kwako, sio?
Yes.
Nafahamu wapo wachungaji wengi na watu wengi ambao wanaweza kana mnyoshia kidole mchungaji alikuwa na ilea hiyo ndoa au hiyo familia au watu, lakini kuna vitu ambavyo huwezi ukajua ukubwa wake mpaka vile vimetokea kwako.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi nizungumze tu generally pasipo kuegemea huko.
Yes. Yes. Yes.
Kama nilivyozungumza mara ya kwanza, sisi wachungaji inatakiwa pia ifike point ambayo tuanze kuthamini na kutambua kwamba Mungu aliyemweka Roho Mtakatifu ndani yetu ili tuwahudumie watu kiroho ndiye Mungu ambaye anaweza akamtumia mtu wa saikolojia kwa ajili ya kuwahudumia watu kiroho.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Sio kila kesi kwa sababu tu ni mchungaji unaweza kuitatua.
Mm.
Mimi pale TTM mchungaji msaidizi Pastor Daniel ni doctor by professional kabisa, ni daktari wa wanadamu kabisa.
Unaweza kuitatua. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna kesi ambazo waga zinakuja kwangu, mtu ananiambia bwana pastor, mimi naumwa kitu fulani, ananielezea, tunafanya maombi.
Mm.
Nikishamaliza kumwombea namwambia sasa sikia, nenda pale kwa daktari. Yule ni daktari, kaongee naye, atakwambia nini cha kufanya.
Kaongea.
Kwa hiyo akienda pale daktari kweli anamsikiliza sasa kama daktari, anamsikiliza anamwambia sasa hapa mzee, kunywa maji, tumia dawa hii hii na hii. Mtu anaenda anapokea uponyaji wake. Kwa hiyo tukijifunza kuwapa nafasi watu ambao wana vitu vya tofauti, inakuwa ni kitu kizuri sana.
Mm.
Sometimes unaweza kukuta ni mchungaji lakini hauna elimu ya kutosha ya psychology, Hauna elimu ya kutosha ya counseling pengine, ingawa ni rare sana kwa mchungaji kukosa hiyo elimu Lakini sasa inapotokea umekutana na tatizo ambalo lipo juu ya uwezo wako, ni vizuri ufanye kama Eli.
Mm. Okay. Yes. Kuikosa yeye. Mm.
Mimi nampenda sana Eli. Nilikuwa namfundisha hiyo kitu Jumapili iliyopita. Nampenda sana Eli. Samuel alikuwa anaenda kuitikia kwake.
Mm.
Ikafikia point ile akaadmit akasema, dogo, sio mimi niliyekuita, sio. Nenda kazungumze na Mungu.
Mm.
Samuel kaenda kuzungumza na Mungu. Anatoka kuzungumza na Mungu. Eli mwenyewe alikuwa hajui amezungumza nini.
Mm.
Anamwambia Samuel, niambie alichokwambia. Hajui, sio?
Yeah.
Sio kweli kwamba wachungaji na viongozi wanaotulea kiroho they know everything.
Yes.
Kwamba hata tukifanya huko maongezi na Mungu watajua. No, kuna vitu ambavyo utaenda utaongea na Mungu kibinafsi, mimi sitajua. Kwa sababu ni kati yako na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa lazima ifikie point ambapo wachungaji na viongozi wa kiroho tupevuke, tuwe kama Eli. Nimezungumzia kidogo kwenye kitabu, tuwe kama Eli, tuwe tuna uwezo wa kutambua kwamba Mungu anaweza akaongea na watu kibinafsi, ama Mungu anaweza akamtumia mtu mwingine kwa ajili ya mtu fulani tofauti na mimi.
Mm. Okay.
Na ukilijua hilo, ndio maana nzima ya ukomavu. Kwa hiyo nadhani kwenye kesi kama hizo ambazo kuna migogoro ya ndoa na nini, kuna time ambayo mchungaji hutaki kukomaa sana.
Mm-hmm. Mm.
Hebu jaribu kwa consult wataalamu ambao pengine wana uelewa mkubwa zaidi kwenye ile eneo, kwa sababu kuna mambo mengine ni ya kisaikolojia, mengine ni ya kimahusiano, na ukuta pale kanisani na mtu ambaye ni mbobevu kwenye ile eneo, mengine ni masuala tu ya afya.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
Usikomae wewe ukasema tuombe tuombe tuombe.
Yes.
Wameshaomba sana, jaribu kuwarifaa waende kwa hao wataalamu pia, nao sio dhambi.
Okay.
Yeah, sio dhambi.
Bana, tunarudi. Hii ni Buzz Gospel on Saturday. Mimi ni Samuel na wewe ni Sam Gripa. Tunarudi Ghala ya Hekima. The Buzz Gospel on Saturday, na napenda tena nikukaribisha in case ndio una tune in. Bwana, tuko dakika za mwisho mwisho, mimi pamoja na Pastor Sam ambaye ni ndio mchungaji kiongozi wa ministry ambayo inafahamika kwa jina la Total Transformation, si ndio?
Yes.
Yes, inapatikana pale Sinza Mapambano. Yes, na siku ya leo tumekuwa na hiki hapa kitabu ambayo tumekuwa tukizungumzia, yani kopo zote ambazo zinahusiana tu na hekima. Yeye mwenyewe amekaa hapa anajibu kwa hekima zaidi, asiye akamkosea mtu au akaharibu.
Si ikashinda kutoka.
Okay, ni kwenye Biblia inazungumzia habari ya hekima. Nimekuja kugundua Biblia inazungumzia masuala ya hekima sehemu nyingi sana. Sana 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 sana. Na hata sehemu nyingine pia ni kwenye kitabu umeweza kuelezea kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao. Kumbe sio Mungu, ni yale maarifa, lakini huenda ikawa ina position Mungu mwenyewe.
Yeah. Hekima. Yeah. Yeah.
Yes, so nimegundua vitu vingi na of course nimeenjoy sana kuweza kukisoma. Nilikuwa nakisoma, mdogo wangu mmoja akaniambia, mbona unakisoma sana kitabu?
Asante sana.
Nikamwambia bwana, kuna vitu nataka nivijue kwa sababu pia kina vitu vingi.
Ndio.
So unaweza ukaipata hii nakala. Hebu naomba hapo hapo tuende moja kwa moja. Hii nakala yenye hii picha inapatikana wapi, kwa shingapi, na mtu anaipataje kwa haraka haraka, wakati tunaenda na maswali mengine ya kumalizia mwishoni.
Sawa. Hii nakala kwa sasa hivi ipo zaidi Dar es Salaam.
Okay.
Iko zaidi Dar es Salaam na inapatikana kwa shilingi 15,000.
2.
Shilingi 15,000 tu. Na ipo pia Dodoma. Kuna nakala chache pale Dodoma, nipata taarifa hapa juzi kati, ndugu zangu waliniambia zimebaki chache Dodoma, na zipo zingine Arusha chache pia, na Morogoro pia.
Okay.
Kwa hiyo ni maeneo hayo matatu.
Okay.
Zilikuwa Mwanza wiki kama mbili zilizopita, lakini kwa bahati nzuri, kwa neema ya Mungu zikawa zimeisha. Kwa hiyo nadhani tutatuma mzigo kwenye hayo maeneo hivi karibuni.
Okay.
Lakini pia nilizungumza nadhani kupitia Instagram yangu, nikasema kwamba kama kuna mtu anahitaji na yupo nje ya mkoa, tuwasiliane tu, tunatuma tu mzigo anaupata vizuri. Yeah, anapata vizuri.
Okay. Jamani, shilingi 15,000 unajichotea hekima za kutosha.
Shilingi 15,000. Yeah.
Yes, nipenda ile pale introduction ambapo unasema kwamba natamani kukabidhi kitabu hiki kiwe kitabu chako pendwa na nini na nini na nini. Yes, kiwepo kwenye hii hapo listi ya kuweza kufanya kuwa na hekima. Kwa hiyo dhumuni la kukiandika kitabu ilikuwa ni nini hasa?
Dhumuni kubwa la hichi kitabu bana ni kumtengenezea muamini mazingira ya kuona thamani ya neno la Mungu. Mimi sifahamu kwa wengine, lakini mimi binafsi huwa nina enjoy kulisoma neno. Yaani kila nikikaa nikiwa nasoma neno la Mungu, naona kama kuna mji mpya ambao sikuwahi kuenda, natambulishwa kwenye huu mji, naanza kuzungushwa kuangalia yale maeneo kwamba okay, kumbe na hiki kipo.
Okay. Yes.
Kumbe na kile kipo. Kwa hiyo kuna hali fulani, kuna raha inakuwepo pale.
Wow.
Mimi huwa naweza nikakaa tu mezani hivi, mke wangu ananielewa, kusoma tu Biblia au vitabu vyangu hata siku nzima. Yaani naweza tu nikakaa hivi siku nzima na sichoki, kwa sababu kila ninachokigusa naona aisee, kina kitu hiki, kuna kitu kinaingia. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa lengo langu hasa baada ya sasa ya kuwa na hiyo experience kwa muda mrefu katika maisha yangu, ni kutaka tu kumwandikia mtu mwongozo ambao anaweza akautumia kuona thamani ya neno la Mungu. Ukiangalia huku nyuma nimeandika nikisema kwamba ni utukufu wa Mungu, nimequote Mithali sura ya 25 kwamba ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo.
Yes. Kuchunguza jambo, yes.
Hii inamaanisha nini? Kwamba ipo thamani ya mtu ambaye anachunguza hekima ya Mungu, neno la Mungu, ipo thamani.
Exact.
Hii ni kama mfalme. Mungu yeye anafurahia kuyaweka mambo yake katika neno lake. Yaani Mungu ni fahari, siri zake nyingi kuzificha kwenye neno lake. Anaona fahari kwamba hazina yangu ya maarifa na hekima yangu na utajiri wangu upo kwenye neno langu. Kwa hiyo ni fahari ya Mungu.
Yeah.
Sasa sio kila mtu anaweza kuchunguza yale mambo, ni mfalme peke yake. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana spend muda wa kutosha kwenye neno la Mungu, huyo ni mfalme. Yaani ni mtu ambaye status yake sio ya kawaida. Kwa hiyo ndio nikawa nimeandika hivyo.
Sasa hiyo.
Alafu nikasema kitabu hiki kinakupa funguo za kufungua na kuvumbua hazina ya hekima iliyo katika ghala ya hekima ya Mungu, ambapo kimsingi ghala ya hekima ya Mungu neno la Mungu. Kwa hiyo kitabu hiki hakijakusudiwa kuwa mbadala wa neno la Mungu, kwa sababu nafahamu kuna watu wengi wanasoma vitabu vya watumishi mbalimbali kama mbadala wa kusoma Biblia.
Yeah. Kama baadaye kusema
No, no, no. Hiyo haitakiwi. Biblia hainaga mbadala. Soma vitabu vya watumishi wote duniani, lakini haviwezi vikawa excuse au substitution ya kusoma Biblia. Kwa hiyo ndio ilikuwa shauku yangu na lengo langu kubwa zaidi.
Okay. Okay. Thank you very much. Na ni kuhusiana na zile punchline ambazo unazoweza kukutana nazo wakati mtumishi anahubiri, wakati tunamaliza malizia.
Yeah.
Anasema mtumishi unataka kukua kiroho lakini usomi neno. Soma neno. Ameishia hapa, ameendelea na mahubiri mengine. Fanya vile vile, soma neno mtumishi. Si kanisa kwetu tuna utaratibu wa kusoma Biblia. Yes, lakini unapokutana na hiyo punchline, unasema soma neno mtumishi. Mtu anajiuliza nianze mwanzo mpaka Ufunuo au nikung'unte ile Kutoka ile au nipige Mithali kwa sababu ina hekima nyingi. Mnatuvuruga sometimes.
Yeah.
Mnapotuambia kusoma neno mnakuwa mmelenga hasa tusome vipi?
Okay, hilo ni swali zuri sana. Hilo ni swali zuri sana. Sasa kusoma neno ni kitu ambacho ni very intentional. Sio kitu cha bahati mbaya.
Yes.
Na wafahamu watu ambao Anasema okay, na ratiba ya kusoma neno, anaenda anakaa mezani, anachukua Biblia, anafumba macho, anasema hapa imeangukia kwenye Isaya, leo nasoma Isaya.
Yes.
Hiyo sio maana nzima, sio maana nzima. Kusoma neno maana yake ni kuwa intentional. Unatakiwa kuwa systematically katika kusoma, sivyo?
Okay. Mm. Mm-hmm.
Unatakiwa kuelewa ule mtiririko na direction ya vile ambavyo unasoma na kila kitu.
Mm.
Kwa mimi nashauri namna nzuri ya kusoma neno ni kusoma kana kwamba hujawahi kusoma kabisa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii haihusiani na yale ambayo unafundishwa kanisani, haihusiani na yale mafundisho ya group la WhatsApp.
Okay.
Ni wewe mwenyewe unasema okay, leo nataka nianze kusoma Biblia, niwe na ratiba yangu.
Yeah.
Hata ikibidi kuanzia kitabu cha Mwanzo.
Mm.
Nisome, nisome. Kwani haraka ni ya nini?
Mm-hmm.
Unasoma kwa haraka ili umalize, alafu iweje? Ili uende wapi?
Mm.
Kwani ukimaliza kwa haraka ndio unaenda mbinguni? No, si bado tupo duniani, bado tupo.
Mm.
Kwa hiyo soma, kula chakula.
Mm.
Unajua unapokula chakula kizuri unatamani kisiishe, si ndivyo?
Yes. Yeah.
Unasoma taratibu, unaelewa, unachukua notes.
Mm.
Sisi tunajifanyaga magenius, unachukua tu Biblia yako unaisoma. Ukisoma kwenye hichi kitabu nimeelezea vizuri namna ya kulielewa neno la Mungu.
Mm-mm.
Nikasema kuna namna kama tatu pale.
Yes.
Kuna kujifunza neno, kuna kulitafakari neno na kulitii neno.
Uh-huh. Neno, yes.
Sio? Kujifunza neno ndio pamoja na kusoma.
Mm-hmm.
Roho Mtakatifu ana msaada mkubwa pale. Nimeelezea vizuri kwenye hichi kitabu.
Exact.
Nimeelezea mtu akipata atasoma vizuri.
Yeah.
Nimesema tatizo kubwa tulilonalo watu wengi ni kudhani kwamba Roho Mtakatifu ni mbadala wa mimi kujifunza neno.
Mm.
Hilo tatizo kubwa tulilonalo watu wengi kwamba as long as naye Roho Mtakatifu sina haja ya kujifunza, sina haja ya kusoma. Yeye yupo ndani yangu atafafanua yote. Sasa Roho Mtakatifu anafanya kazi kulingana na kiwango cha neno kilicho ndani yako.
Okay.
Yaani kama kiwango chako cha neno ni cha kubabaisha, hafanyi kazi yoyote. Kwa kuna kujifunza neno, alafu kuna kulitafakari neno. Hauwezi ukalitii neno ambalo hujalitafakari. Nilitoa tu mfano mzuri fulani nikasema hivi, kujifunza, kutafakari na kulitii neno ni sawa na kula chakula, sio?
Mm-hmm.
Unapokula chakula kinameng'enywa, si ndivyo? Alafu kinafanya kazi iliyokusudiwa mule ndani.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Chakula kikiwa nje na wewe hakina thamani mpaka kiwe kimeingia ndani na kumeng'enywa.
Mm-hmm.
Kulisoma neno ni sawa na kula chakula. Kulitafakari neno ni sawa na kile chakula kumeng'enywa.
Mm-hmm. Mm.
Utagundua zao la mwisho la chakula baada ya kumeng'enywa ndio kitu cha thamani kuliko chakula kikiwa hakijameng'enywa.
Mm.
Ugali ukiwa tu hapo nje mezani hauna thamani, ni mpaka uingie ndani yako umeng'enywe.
Hauna thamani. Yes.
Lile zao la mwisho la ugali ndani yako ndio jambo la thamani kuliko vitu vyote.
Mm.
Kwa lazima neno lisomwe vizuri systematically, kwa utulivu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu na maongozi ya watu ambao Mungu amepaka mafuta kukuelezea katika hilo eneo.
Mm.
Lazima neno ulitafakari. Kinachompa akili Mzaburi ukisoma katika 119 mstari wa 99 na 100 sema kwa sababu ya kulitafakari neno la Mungu, sio?
Mm-hmm.
Lazima ulitafakari. Kutafakari neno ndio kutakupa picha au uelewa kwamba how can I apply it? Kwa sababu haya maneno yaliandikwa miaka zaidi ya 2000 iliyopita, sio?
Okay. Yes.
Na hayakuandikwa kwa ajili yetu, sio sisi wasomaji wa kwanza, sio?
Yeah. Mm.
Walikuwepo.
Mm.
Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, walikuwepo Wafilipi, wewe sio Mfilipi, wewe ni Mtanzania, sio?
Yeah.
Kwa waliandikiwa wao na palikuwa na issues ambazo zinaendelea ambazo zilibidi Mtume Paulo awaandikie. Sasa ili uweze kuliapply lile neno, ili uweze kuona nguvu ya Mungu nyuma ya lile neno, lazima utoe muda wa kumeditate. Unapo meditate maana yake unajiuliza, okay, how can I apply this truth? Ukweli ambao kina Musa aliambiwa miaka 2000 iliyopita, nawezaje kuapply leo kwa ukweli wangu, sio? Sura ya 8 ya kitabu cha Torati inazungumza vizuri kwamba wakati taifa la Israeli linatolewa utumwani Misri, Mungu alikuwa anazungumza nao kwenye sura ya 8 ya Torati kwamba niliwapeleka kupita jangwani, wala miguu yenu haikuchakaa, sijui nguo hazikuchakaa, mlikula, sijui ili mjue kwamba mtu ataishi kwa mkate, si ndio?
Mm. Mm-hmm. Mm.
Mungu alikuwa anawaambia taifa la Israeli. Katika sura ya 4 ya Mathayo, Yesu alivyokuja kuliapply lile neno, alipokuwa anashindana na shetani.
Mm.
Shetani amwambia badilisha jiwe kuwa mkate. Yesu akasema imeandikwa mtu hataishi kwa mkate, ni kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Yesu anasema imeandikwa kana kwamba iliandikwa kwa ajili yake. Wakati ukirudi kule nyuma katika Torati 8, yale maneno yalizungumzwa kwa ajili ya taifa la Israel.
Mm-hmm. Mm.
Sasa kwa nini Yesu anaya-apply kana kwamba ni ya kwake? Ni mtu mwenye uwezo wa kumeditate.
Mm. Okay.
Kwa anaweza kuona kwamba okay, kumbe hichi kitu kinaweza kika-apply hata kwenye mazingira yangu ya leo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa kuna umuhimu wa kulimeditate, kulitafakari neno la Mungu, kwa sababu linakupa picha ya kujua how hilo neno linaishi hata katika mazingira yako ya leo.
Okay. Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Hivi ukiwa na kiwango kizuri cha verse nyingi za Biblia ambazo ukaweza pia kuzimeditate kama uweza kusema, inakusaidia pia kwenda deep zaidi unapokuwa unaomba.
Yesu aliwahi kuambia Mafarisayo siku nyingine, alimuuliza swali kwamba sijui tukienda mbinguni, kiama ikifika, Kama mtu alioa wake, sijui alioa mke wa ndugu yake, sijui huyo mke atakuwa wa nani.
Mm. Mm-hmm.
Yesu akajibu akasema mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu, sio?
Maandiko.
Kwa hiyo wale jamaa Yesu anasema mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Sio kweli kwamba walikuwa hawajui maandiko, eh? Walikuwa na verses nyingi sana. Walikuwa wanaelewa Agano la Kale vizuri kabisa, wanasimamia zile sheria, lakini kuna ule uhalisia wa neno ulikuwa umepotea ndani yao.
Okay. Okay.
Ndio kitu ambacho wengi tunachanganya, kuomba sawa na neno la Mungu au kuomba kwa neno la Mungu. Wewe unadhani kwamba kuomba kwa neno la Mungu ni quote maandiko katikati ya maombi.
Okay.
Mungu kama ulivyosema katika andiko fulani.
Yes.
Haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo. Ni kwamba lile neno linaishi kiasi gani ndani yako.
Okay.
Yaani sio tu kwamba kote andiko, kuchukua andiko na kulitamka kwenye maombi ndio umeomba kwa neno la Mungu. Hapana. Ni issue ya maandiko yanazungumza vizuri katika Wakorintho kwamba roho huuisha lakini andiko huua. Kwa mtu anaweza kana maandiko mengi na bado asi experience nguvu ya Mungu. Tusihangaike. Hata shetani alikuwa anamjaribu Yesu kwa nini? Si kwa neno, kwa maandiko.
Neno, yes. Yes.
Sio? Kwa hiyo hakuna maajabu kwa mtu kukariri maandiko mengi, ila uwezo wa yale maandiko kuishi ndani yako ndio kitu cha ajabu hicho, na hiyo kazi inafanywa na Roho Mtakatifu mwenyewe ndani yako.
Okay. Wow.
Yeah.
Ebana, nimekuwa na muda mzuri sana na wewe Pastor Sam, na nakushukuru sana.
Asante sana.
Hii ni Morning to After Buzz Gospel Saturday.
Asante sana.
Sam Wednesday, Sam Gripa. Naomba unitajie social media zako zote, lakini pia utuelekeze TTM panapatikanaje, panafikeje, kwa nauli gani, ratiba zao zikoje.
Yeah.
Yes, ili tuweze kufika pale.
Sawa, sawa. Nashukuru. Instagram ni Pastor Sam Gripa, hivyo hivyo Pastor Sam Gripa. Facebook ni Sam Gripa. YouTube ni Total Transformation Ministry.
Okay.
Yeah, YouTube tunaweka mafundisho yetu mengi kule. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia, akasubscribe, akaona vitu vingi ambavyo vinaendelea.
Okay.
Facebook pia tuna share clips na Instagram pia tunafanya hivyo.
Wow.
Na tuna ibada kila siku ya Alhamis. Alhamis saa 12 jioni, saa 11 jioni, pale TTM Sinza Mapambano tunakuwa na ibada kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30.
Wow.
Ibada ya Alhamis yenyewe ni ya tofauti kidogo, inakuwa kama hivi tunavyofanya hapa. Inakuwa tu ni mazungumzo, tuna share neno kama familia.
Okay.
Watu wa Mungu wanapata muda wa kuuliza maswali, tunajibu maswali kwa pamoja. Yako maswali ambayo wao wanajibu pia na mimi pia najibu.
Okay. Yeah.
Tunapata muda pia wa kuomba pamoja kama familia. Tunafahamu maombi ndio kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo Alhamis inakuwa ni kwa ajili ya hivyo. Siku ya Jumapili inakuwa ni ibada ya Jumapili ambayo inakuwa ni sifa, kuabudu neno la Mungu, maombi, maombezi, ambayo yenyewe huwa inaanza saa 9 kamili alasiri.
Okay.
Kwa hiyo eneo ni TTM pale Sinza Mapambano. Mtu akishuka tu pale Sinza Mapambano akauliza Powerhouse Gym ilipo, akifika tu pale Powerhouse, nyuma ya Powerhouse kuna geti kubwa jeusi. In fact ukuta umeungana wa Powerhouse na kanisa. Kwa hiyo mtu anaingia tu mule ndani, basi anakuwa amefika TTM.
Okay. Chochote mimi cha kuambia kuhusiana na kitabu kwa kumalizia kabisa, chochote ambacho ulikuwa unatamani kuweza kushare wakati hapa watu wanapokusikiliza, ambacho unawiwa kuweza kuambia wajoli wa Bwana, najua kitabu kitakuwa na majibu mengi sana, yes, ya maswali yao.
Yeah. Mimi kikubwa ambacho nataka niwasisitize watu wa Mungu ni kukipata tu hichi kitabu.
Yes.
Hichi kitabu ni cha msingi sana. Mimi binafsi nimekuwa nikihudumiwa nacho sana. Sana, sio mara moja, ni zaidi ya mara moja. Nimekuwa nikisoma mara nyingi na nishazungumza siku nyingine kwamba hata ninavyokuwa nakisoma, sikisomi kama mwandishi.
Okay.
Nakisoma tu kama msomaji mwingine wa kawaida ili nipate nafasi ya kuhudumiwa vizuri.
Ni kama msomaji mwingine. Okay.
Kwa hiyo watu wapate kitabu na wakisome.
Okay.
Kuna ule utaratibu na utamaduni ambao upo ambao sio mzuri kwamba watu wanasema hamna wasomaji wa vitabu siku hizi bwana. Na nini na nini. Ni kweli, yani unajua hekima na maarifa sio kitu ambacho kila mtu anaweza kuwa nacho.
Yes.
Utagundua wajinga ni wengi kuliko wenye maarifa. Wenye maarifa ni wachache kwa sababu sio wote wanaotafuta maarifa, sio?
Yes.
Na maarifa sio kitu cha bahati mbaya, ni kitu ambacho unadhamiria kukitafuta na kukipata. Anazungumza Suleiman katika Mithali, anasema kwamba ikiwezekana uza vitu vyako vyote, jipatie maarifa. Uza kila kitu, jipatie maarifa. Sasa mpaka mtu afikie hiyo level, maana yake yuko very intentional kwenye kufanya hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na wajinga wengi, na sio kwa maana ya tusi, watu wasio na maarifa, wasio exposed katika maarifa wengi kuliko wenye maarifa, kwa sababu watu wanadhani kwamba maarifa huwa yanakuja bahati mbaya. No, unachimba, unatafuta.
Okay. Wow.
Kwa hiyo ili uweze kubadilisha msingi mzima wa lifestyle yako, ufahamu wako, fikra zako, tafuta vitabu usome, sio tu hiki peke yake.
Yeah.
Tafuta vitabu mbalimbali, soma, kimojawapo ni hiki.
Yeah. Okay.
Nimezungumza katika utangulizi kwamba Kama una list ya vitabu, hakikisha na hiki ni kimoja kati ya list ya vitabu vyako ulivyo nao.
Ya vitabu vyako pendwa kabisa.
Yeah, kitakusaidia.
Yes. Na tutegemee labda kutakuwa na kitabu kingine.
Yes, kuna vitabu vinakuja, kuna vitabu vingine vinakuja. Kwa neema ya Mungu nisizungumze mengi, lakini kwa neema ya Mungu hivi karibuni kuna vitabu viwili vitakuja kwa pamoja.
Okay.
Kwa mpigo hapa ni kazi kazi, ni kutiririsha. Anayesoma atasoma, asiyesoma ataacha.
Na sisi tutaendelea.
Wanasema maarifa na hekima na utajiri vimefichwa kwenye vitabu.
Exactly.
Sasa sio lazima wote tuwe matajiri.
Mimi naomba tu nikwambie Bwana Pastor Sam, nashukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana kwa kuweza kufika, nashukuru sana for your time.
Thank you. Thank you.